Shija, tuambie maandalizi yapoje kuelekea kwenye michuano ya Bongo Fighting Championship?
Yeah. Da, kwanza nashukuru nimejiandaa vizuri sana kwa uwezo wa Mungu mpaka sasa hivi na timu yangu yote. Tunaamini huu mkanda tutashinda na timu yangu, niko vizuri sana. Huyu fundi Yusufu huyu ajiandae sana kwa sababu kamkuta nyati aliyojeruhiwa au nyati aliyotengwa. So, unajua nyati aliyojeruhiwa au mbogo aliyotengwa, afu wewe ukapita ile sehemu, yaani moto wake utauona mwenyewe. Ndio Yusufu atakutana na moto huu, itakuwa ni moto mkali sana. Kwa mara ya kwanza tunagombea WBC Muay Thai Tanzania katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, kwa mara ya kwanza kinafanyika, mapigano ya Muay Thai na belt ya WBC kwa hapa.
Ni kwa mara ya kwanza Bongo Fighting Championship inaanzishwa katika ardhi ya Tanzania. Fahari ya namna gani kwako wewe kushiriki, kwa sababu hii ndo mara ya kwanza kwa michuano kama hii ndani ya Tanzania?
Okay. Mimi nafurahi kwa sababu nimeshiriki mapambano mengi nje ya Tanzania. Nimeshiriki Thailand, nimeshiriki Spain, Ugiriki, France, nchi Uganda, Kenya. Kwangu mimi ni faraja kwa sababu WBC imekuja nchini Tanzania, kwa maana inaweza kutangaza Tanzania vizuri. Kwa maana hiyo ni furaha kwa mimi na wapiganaji wote wa Muay Thai. Alafu pili, kwa Tanzania hapa ni kwa mara kwanza Muay Thai ndio inafanyika. Kwa maana hiyo ni faraja kubwa, ni mchezo ambao ndio training, nimekuwa nao muda mrefu Muay Thai. Kwa maana kwangu na faraja kwa sheria zinatumika za Muay Thai, kwa maana hiyo ni faraja kubwa sana kwangu mimi.
Kwani tofauti ya Muay Thai na boxing ni wapi?
Tofauti ya Muay Thai na kickboxing ni sheria. Tunasema kwa sababu Muay Thai tunatumia viwiko, elbow, knee, clinching, ambapo kuna kickboxing ambapo vile vitu hizo sheria zipo, umeona. Kwa maana ndio maana hii ni zaidi ya michezo mingine inakuja kufanyika kwa mara ya kwanza, ndio maana unaona utofauti, ndio maana unaona hata mechi imebamba vizuri kuliko mechi zile zilizokuandaliwa.
Kuelekea katika mchezo, zungumza na mashabiki sasa hizi
Da, mashabiki wote wajitokeze kwa wingi, wa hapa, wa mikoani, Shinyanga nilipotoka na poishi Kunduchi, Mtongani, wote Mbezi Beach, niko kule Maga Beach, wote naamini mashabiki wajitokeze kwa wingi, sitawaangusha. Yaani kwamba waamini huu mkanda kwetu is working. Yeah.
Tuwaage Kishinyanga sasa, nyumbani nyumbani.
Yeah. Mimi naambia unajua, kwa sababu Tanzania tunaongea Kiswahili na ni kwamba watu wa Shinyanga sitawaangusha. Mimi napokaa Kunduchi sitawaangusha, na mazingira yangu yote ya Mbezi Beach sitawaangusha. Tuamini mkanda unarudi, hapo baadaye tunaenda kupali Mbuja kama kawaida. Yeah.
Shukrani sana.